Kwenye ngazi ya mashina yetu. Ndugu mgeni rasmi, ninawapongeza kwa sababu takwimu zinaonyesha ushiriki ni mkubwa sana na watu waliojitokeza kuchukua fomu ni wengi sana. Hongereni sana. Lakini niseme uchaguzi na nafasi ndani ya chama chetu hazina umiliki wala hati miliki ya mtu mmoja. Ndani ya chama hiki hamna mtu mwenye haki zaidi ya mwingine. Wote sisi tuna haki sawa. Na wakati huu wa uchaguzi wa ndani, nafasi zote tunapofika kwenye ngazi husika zinakuwa wazi kwa ajili ya wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi. Ni haki yako mwana CCM kujitokeza kutimiza haki yako ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Jitokeze, chukua fomu, usitishwe, usiogopeshwe, usibabaishwe, jipime. Ndio, jipime, angalia mazingira, angalia uzito wako. Kama unafanana fanana na wakwangu, angalia nafasi inayokutosha, zama, nenda kachukue fomu, usiogope chochote. CCM oye! Maana yake kumekuwa na katabia. Sasa hivi mtu anaanza kufikiria mambo ya 2024 25. Anaangalia angalia hivi, anaanza kuota ubunge, udiwani. Wabunge tunao, madiwani tunao, na chama hiki hakina uhaba mpaka 25. Wewe hangaika na uchaguzi huu wa ndani. Acheni kupanga safu, acheni kutengeneza watu. Na mwanasiasa mzuri hahangaiki kutengeneza watu kwa ajili ya mambo ya mbeleni. Sisi tunajua. CCM oye! CCM oye! Ndio, ndio. Ukimwona mwanasiasa anahangaika kutengeneza mtu leo ili amsaidie kesho, hajao bado mwanasiasa. Wajanja huwa wanahangaika siku ikifika. Basi ngoja nipunguze sauti. Ngoja nipunguze sauti. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nasema hivi, mwanasiasa mzuri ni yule anayehangaika na jambo wakati mwafaka. Hahangaiki leo kwa ajili ya jambo la mwaka kesho, kwani yeye ni Mwenyezi Mungu? Anajua kesho yake ikoje. Hey, wapo watu na sasa hivi simu zetu ziko bize kweli kweli. Nilikuwa naangalia hapa kwa dakika ngapi tulizokaa hapa, nimepokea zaidi ya message 800. Na ukifungua huko message kila mtu ni kumpiga mwingine. Unajua huyu jamaa mwaka 2010 ndio alifanya hivi. Tumepita 2010, tumeenda 2012 uchaguzi wa ndani, tumeenda 2015, tumekuja 2017 uchaguzi wa ndani, tumeenda 2020 uchaguzi mkuu. Leo unakuja kumhukumu kwa mambo ya 2010. Huo ni uchawi. Acheni nongwa. Acheni watu watumie haki zao za wanachama wa Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi mbalimbali. Na ngoja niwaambie, wewe hata upige porojo masaa 28 40, kama hukubariki hukubariki tu. Kumbe haya mambo mazuri haya. CCM oye! Tabidi nikimaliza kazini nifungue kanisa, kweli si kweli? Ndugu zangu, nakushukuru sana bwana. Lazima nipokee kwa sababu hizi zitaenda kutunisha mfuko wa uchaguzi. CCM oye! Ndugu zangu, kiongozi mzuri hata umwekee kikwazo cha namna gani, kama Mwenyezi Mungu amemtengeneza kuwa kiongozi kwenye eneo, atakuwa tu. Hata ufanye nini, kama Mwenyezi Mungu Sasa tulieni, sadaka nitakusanya mwishoni. Haya, nashukuru. CCM oye! Sasa mnanikosesha, mwishoni nitasahau niliyokuwa nasema. Nashukuru sana bwana. Haya, haya, inatosha sasa, huyu wa mwisho. CCM oye! CCM oye! Nasema kiongozi mzuri na kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu amempangia kuwa kiongozi kwenye nafasi fulani, hata uhangaike huwezi mzuia kushika nafasi hiyo. Makusudio na malengo ya Mwenyezi Mungu sio makusudio ya mwanadamu. Mungu akipanga lake, kiongozi aliyemwandaa kushika nafasi fulani atashika hata iwe namna gani. Tatizo letu tunajenga matamanio ya kupitiliza, hatujipimi, na wale wanaotengeneza safu wako tayari kuweka mtu wa hovyo asimame kwenye nafasi na kumhangaikia kwa gharama yoyote ili ashike nafasi hiyo, ili baadaye aende akatimize matakwa yake. CCM sio chama cha namna hiyo. CCM oye! Ni lazima kila mtu kwenye eneo lake ajue kwamba CCM inataka viongozi bora na sio bora viongozi. Tunataka watu wataoenda kutuwakilisha, sio watu wataoenda kusogeza tu gurudumu. Tunataka watu wataowasemea wananchi, watu wataoenda kuhangaika na changamoto za wananchi, sio watu wa kwenda kupiga hadisi. CCM oye! Sasa unajua nimepewa jukumu la kukukaribisha tu. Sasa na mimi nimeanza kufanya ya kwangu, naanza kuharibu mambo. Na ninyi mlivyo watu wabaya mnaendelea kunihamasisha ili mimi niharibu kitumbua. Nyinyi sio watu wa maana sana. CCM oye! CCM oye! Ndugu makamu, jukumu la kukaribisha ni jukumu dogo tu, lakini nilitaka nami niwekee mambo mawili matatu, na naamini message imefika. Sasa naomba nichukue nafasi hii. Naomba nichukue nafasi hii. Hapa kuna katibu wa kata ya Tandale. Katibu wangu wa kata ya Tandale.